Natumai utashiriki video na marafiki na familia. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Mhubiri mzee wa Puritan alizoea kusema kwamba kulikuwa na maswali mawili tu uliohitaji kujibu ili kukabiliana na jambo lolote linalotukia maishani. Swali namba 1, je, Mungu amesema? Swali la pili, Mungu alisema nini? Unajua, haijalishi unakabiliana na nini leo, hayo pengine ni maswali mawili mazito na ya kutia moyo unayoweza kujibu. Katika ulimwengu huu unaotangatanga, wenye kutatanisha, wenye changamoto, Mkristo anaweza kujibu maswali hayo yote mawili. Ndiyo, Mungu amesema, na ndiyo, neno lake linatuambia alichosema. Sasa tunapoanza safari leo katika kitabu cha Waebrania, maswali haya mawili yalihitaji majibu kuliko wakati mwingine wowote. Mateso yalikuwa yanaongezeka dhidi ya Wakristo, hasa wale Wayahudi waliomgeukia Yesu Kristo. Sasa jina la kitabu hiki linatuonyesha kwamba kiliandikwa kwa ujumla kwa Waebrania au Wakristo Wayahudi. Inawezekana zaidi kutokana na maoni yaliyopo sura ya 13 mstari wa 24 ambayo inasema wale wanaotoka Italia wanawasalimu. Hiyo inatufahamisha kwamba barua hii awali ilitumwa kwa waumini Wayahudi waliokuwa wakiteseka katikati ya dola ya Kirumi katika mji mkuu wa Roma. Sasa kufikia wakati huu, takriban mwaka wa 65 BC, Nero alikuwa amepoteza akili kabisa. Aliwalaumu Wakristo wa Roma kwa kuanzisha moto mkubwa ulioteketeza sehemu kubwa ya jiji. Baadhi ya watu wameelekeza kidole kwa Nero mwenyewe kwa kuanzisha moto huu ili kupata nafasi ya jumba lake jipya kwenye mteremko wa kilima. Wakristo walikuwa wamezungumza waziwazi kuhusu hukumu ya Mungu, kuhusu moto ujao, na hivyo ikawafanya kuwa walengwa rahisi wa shutuma za Nero. Wengi wao wangerindwa na kuuawa. Hivyo hizi ni nyakati za kukata tamaa hapa. Waumini walihitaji uhakikisho kwamba Mungu alikuwa amesema, kwamba Mungu alikuwa anajua, kwamba Mungu alikuwa anatawala na kwamba mwana wa Mungu, Bwana na Mwokozi wao, kwa kweli ndiye njia, ukweli na nuru. Walihitaji majibu na kwa kweli walihitaji sasa hivi. Labda ndiyo maana kitabu cha Waebrania kinaanza kama mwandishi mmoja alivyosema, kama roketi inayorushwa kwenda mwezini. Hakuna salamu za utangulizi hapa, hakuna matamko ya matakwa mema, hakuna utambulisho wa jina la mwandishi. Inaingia tu moja kwa moja kujibu maswali haya. Hapa katika mistari ya kwanza na ya pili inaanza kwa kusema, zamani kwa nyakati nyingi na kwa njia nyingi Mungu aliwaambia baba zetu kwa njia ya manabii, lakini katika siku hizi za mwisho amesema nasi kwa njia ya mwanawe, ambaye amemweka kuwa mrithi wa vitu vyote, na kwa yeye pia aliumba dunia. Sasa mara moja tunatambulishwa kwenye mada kuu ya kitabu hiki. Kwa urahisi kabisa, hapa ndipo ilipo: Yesu ni mkuu kuliko wote. Sasa hapa tunaambiwa kwamba Yesu ni bora kuliko manabii wote wa Agano la Kale. Kwa njia, neno hili bora litaonekana tena na tena katika kitabu hiki. Tutaonyeshwa jinsi Yesu alivyo bora kuliko manabii, ni bora kuliko malaika hapa katika sura ya kwanza. Yeye ametuletea tumaini bora, sura ya 7. Yeye ni mpatanishi wa agano bora zaidi na ahadi bora, sura ya 8 na kadhalika. Sasa hebu niseme tu jambo hilo, hadi leo hatujui mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania alikuwa nani. Wengine wanabishana kwa ajili ya Barnaba au Sila au Luka au Apolo. Lo, hatujui. Tunachojua ni mada ya jumla ya mwandishi: Yesu ni bora. Yeye ni mkuu kuliko kila kitu. Yeye ni muweza wa kila kitu.
Na kwa njia hiyo inamaanisha yule kichaa aliyeko kwenye kiti cha enzi huko Rumi na vurugu katika dunia yao na katika dunia yako leo. Sasa tunajuaje kwamba Yesu ni mkuu na ana mamlaka yote? Vema, kwa sababu Mungu Baba alisema hivyo. Tena tunasoma hapa katika mistari hii ya ufunguzi, Mungu, yaani Mungu Baba, alisema na baba zetu kwa njia ya manabii, lakini katika siku hizi za mwisho amesema nasi kwa mwana wake. Na hiyo ni kweli, sivyo? Mungu alisema zamani kupitia manabii wengi. Alitumia mbinu mbalimbali kufikisha ujumbe wake. Kwa wengine kama Danieli alizungumza katika ndoto na maono. Kwa wengine kama Isaya na Yeremia alimwambia tu, waambie hivi. Hivi ndivyo asemavyo Bwana. Hata kwa manabii wengine kama Ezekieli aliwafanya waigize ujumbe wake. Na Mungu alikuwa na mambo mengi ya kusema. Lakini sasa mwandishi anasema Mungu amesema nasi moja kwa moja kupitia mwana wake mwenyewe. Na huyu mwana ni nani? Vema, kwanza yeye ndiye anayemiliki kila kitu. Nero anaweza kutaka kujenga kasri dogo juu ya kilima, lakini Yesu anamiliki hicho kilima. Kwa kweli anamiliki dunia nzima. Mwandishi anasema hapa kwenye mstari wa pili kwamba yeye ndiye mrithi wa vitu vyote aliyeteuliwa na Mungu. Na hiyo ni kwa sababu mwandishi anaendelea kusema kwamba yeye Yesu ndiye aliyeumba dunia. Kwa njia hiyo ni taarifa ya kushangaza kuhusu kuwepo kwa Yesu milele kama mwana wa Mungu, nafsi ya pili katika Utatu. Aliumba ulimwengu. Kwa hiyo rudi katika Biblia yako hadi Mwanzo 1 ambapo Mungu alisema iwe nuru. Naam, nani alisema hivyo? Mungu Mwana ambaye angevaa mwili siku moja na kuingia kimuujiza katika jamii ya wanadamu. Lakini kumbuka, yeye alikuwepo katika umilele uliopita akiwa mtakatifu sawa na Mungu Mwana, pamoja na Mungu Baba na Mungu Roho. Sasa mwandishi hapa anaendelea kueleza Yesu katika mstari wa 3. Yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa kamili ya asili yake. Kwa hilo, mwandishi anatueleza kwamba Yesu ni mfano kamili wa kiini halisi cha uungu. Sasa maana ya hili ni hii. Yesu hakuwa mtu mkamilifu aliyepandishwa kuwa Mungu. Yesu alikuwa nani? Mungu ambaye kwa kweli alikuwa mtu mkamilifu. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba kama Yesu angekuwa mwanadamu tu, asingeweza kamwe kuelezwa kama alivyoelezwa hapa katika mstari wa 3, kama yule anayeshikilia ulimwengu kwa neno la nguvu zake? Yeye ndiye muumba wa ulimwengu na hata sasa tunavyoambiwa hapa anashikilia ulimwengu pamoja. Unajua, dunia yetu inatamani sana kujua tulikotoka. Je, tunaweza kupata asili ya ulimwengu? Je, yote yalitoka wapi? Ilianzaje? Kweli, jibu maswali mawili tu, mpendwa. Je, Mungu amesema? Na Mungu alisema nini? Naam, katika mistari hii ya ufunguzi una majibu yote mawili. Mungu amesema kupitia mwanawe na amesema kwamba mwanawe ndiye muumba wa ulimwengu. Sasa wakati kitabu cha Waebrania kilipoandikwa, palikuwa na waalimu wa uongo wanaojaribu kumshusha Yesu kwenye kiwango cha malaika. Basi mwandishi wa Waebrania anaeleza wazi hapa katika mstari wa 4 kwamba Yesu amekuwa mkuu kuliko malaika kwa kadiri ambavyo jina alilorithi ni bora zaidi kuliko lao. Hiyo ni njia nyingine ya kusema kwamba Yesu si mjumbe mwingine tu wa malaika. Kwa kweli, ukisoma sehemu iliyobaki ya sura ya kwanza, mwandishi anaendelea na mfululizo wa nukuu kutoka Agano la Kale zinazoonyesha ukweli wa ukuu wa Kristo juu ya malaika. Hapa katika mstari wa 5 ananukuu kutoka Zaburi ya 2 na 2 Samueli 7 ili kuonyesha kwamba Yesu ni mwana wa kipekee wa Mungu. Mstari wa 6 hapa ni nukuu kutoka Kumbukumbu la Torati 32 ambapo malaika wote wanaitwa kumsujudia mwana wa Mungu.
Mistari ya 7 hadi 9 hapa basi, hiyo ni nukuu kutoka Zaburi mbili ambazo zinasema kwamba malaika wanamtumikia Mungu. Yesu anaitwa Mungu hapa katika mstari wa 8 wa Waebrania 1. Lakini kuhusu mwana, hiyo inamrejelea Yesu. Yeye anasema, yaani Mungu Baba ndiye anayezungumza, anasema hivi: kiti chako cha enzi, e Mungu, ni cha milele na milele. Mungu Baba anamwambia Yesu, Mungu Mwana, kiti chako cha enzi ni cha milele na milele. Nikwambie wapendwa, hilo linapaswa kumaliza kila hoja kwamba Yesu ni mtu mzuri tu. Sasa hapa katika mistari ya 10 hadi 12 mwandishi ananukuu kutoka Zaburi 102, na hii inathibitisha kwamba Yesu aliweka misingi ya dunia na kuumba ulimwengu. Halafu hapa katika mstari wa 13 ni nukuu kutoka Zaburi 110, na hii ni mwaliko kwa Yesu kuja na kuketi mkono wa kuume wa Baba. Wapendwa, hakuna malaika yeyote ambaye amewahi kupewa mwaliko wa kuketi mkono wa kuume wa Mungu. Mkono wa kuume unamaanisha mahali panapowakilisha nguvu na ukuu wa uungu. Kiti hicho kinachowakilisha uungu kimehifadhiwa kwa Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Sasa hapa katika mstari wa 14 mwandishi anasema kwamba malaika ni watumishi wa Mungu. Wako kwenye kazi ya kuwahudumia watakatifu, na kwa njia hiyo inamaanisha wanatuhudumia mimi na wewe leo, na hata hatujui jinsi hasa. Sasa muda wetu umeisha, lakini ni wazi, hebu nirudie tena. Mungu amenena, na hadi sasa hiki ndicho tumefahamu kwamba amesema. Yesu ni mkuu na ana mamlaka juu ya kila kitu. Na kwa kweli hicho ndicho unachohitaji kujua unapokabiliana na changamoto zozote unazopitia leo. Kumbuka tu, Mungu amenena na hiki ndicho alichosema. Naam, hata wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.